NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tulipata taarifa za ajali ya treni ambayo ilikuwa imebeba tani 1099 za sulfa tokea Dar es Salaam kuelekea Zambia. Ajali hiyo ilikuwa imetokea eneo hili la Mlimba Lumumwe, kabla ya kufika kwenye station ya Lumumwe hapo katikati. Kwa baada ya kupata taarifa tuliweza kucoordinate pamoja na wenzetu, hasa mkemia mkuu wa serikali, yeye ambaye huwa anatoa na vibali kwa ajili ya kusafirisha na kusajili wasafirishaji wa kemikali. Tumefika eneo la tukio, alianza mkemia mkuu kufika nasi tukawepo hapa. Hali ya eneo sio nzuri kwa sababu inapitika kwa reli peke yake, lakini pia kipande cha reli ambacho kimepata ajali hakipitiki kabisa. Toka ajali imetokea, eneo hili ile sulfa imekuwa ikiungua, ikiwaka moto na kutoa hewa ya sulfur dioxide ambayo ni hewa kali. Uzuri ambao tunamshukuru Mungu, eneo hili sio makazi ya watu. Kwa hewa hii ikiwa iko imekuwa contain maeneo haya ya porini. Lakini pia tunatoa pongezi kwa ajili ya serikali, wizara zote ambazo zinahusika na tukio hili, ikiwemo timu ya ulinzi na usalama ambayo ilifika eneo hili, lakini pia jeshi la kujenga taifa, jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na kikosi cha kuzima mioto wako mahali hapa toka ambapo ajali imetokea. Nipende pia kuwaondoa hofu wananchi ambao wako pembezoni mbali kabisa na eneo hili, lakini inawezekana pia wana mashamba karibu au mbali na eneo hili. Serikali iko mahali hapa ikilisimamia zoezi hili katika hatua yake hii toka tumelipata taarifa, na itaendelea kufanya hivyo kwa ajili ya kuondoa hii salfa ile iliyoungua, ile ambayo ipo, ile ambayo imeloana kwa maji au kwa mvua. Na tumekuwa tukiwashauri wananchi hiki kipande sasa hakipitiki, iwe kwa mguu iwe kwa baiskeli, hiki kipande hakipitiki. Yaani ile eneo ambalo salfa imemwagika tumewashauri wasifike. Timu ya mkemia mkuu imetoa elimu katika vijiji viwili na imetoa elimu hiyo kwa wananchi karibu wote katika hayo maeneo ambayo walifanikiwa kufikiwa na hiyo elimu kwamba ile eneo halipitiki na madhara ya salfa ni nini. Kwa tunaendelea kusimamia tukiamini kwamba maelekezo ambayo tumetoa kwa wananchi, tukiamini kwamba sheria ya mazingira itaendelea kufanya kazi yake na usimamizi utaendelea kama ilivyopangwa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.